Hadi sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Kila baada ya muda fulani kuna mtu mpya au mtu maarufu anaibuka na atasikilizwa vizuri kabisa, ataongelewa mitandaoni na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ukiangalia miezi kama miwili, mwezi mmoja umepita hapa, kuna huyu jamaa anaitwa Dogo Rema. Dogo Rema alipata umaarufu mkubwa sana na kiukweli wa Tanzania walimpenda sana Dogo Rema kwa ucheshi wake na jinsi ambavyo alikuwa anacheza na anavyovaa na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo Tanzania wakaanza kumkubali haswa Dogo Rema. Lakini this time tupo mwezi Oktoba na moja kwa moja kuanzia mwezi wa 9 katikati pale kuna huyu dada ambaye anashindaga sana maeneo ya Mbezi kule na ishu kama hizo. Sasa huyu dada sasa hivi amejipatia umaarufu, ameingia kwenye mziki rasmi kabisa, na hivyo Tanzania wameanza kumsikiliza na taratibu wameanza kumkubali na kuwa mashabiki wa huyu dada. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimejulikana hapa. Kuna video jana ilimuonesha huyu dada anaitwa Mama Amina. Hii hapa video ilikuwa inamuonesha Mama Amina anaenda kumkumbatia Diamond Platnumz pale ili wapige picha na vitu kama hivyo, na baada ya hapo Tanzania wakaanza kumtazama vizuri sana huyu dada ni nani. Of course kuna baadhi ya watu walikuwa hawajamfahamu vizuri Mama Amina ni nani, na wakaanza kuangalia video pamoja na picha mbalimbali huko mtandaoni. Baadaye wakakutana hii hapa video ya Mama Amina, na watu wengi wanasema mbona Mama Amina ukimwangalia vizuri kabisa ni kama kuna undugu kati yake yeye pamoja na Niffer. Watu wengi wameanza kumfananisha Mama Amina pamoja na yule Niffer wa miaka ya 2020 pale 21, enzi hizo hajanyoa na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kweli umeamua kufanana na jirani yetu. Umeamua kufanana na nani? Na Niffer. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na muonekano wa Mama Amina. Unahisi kweli Mama Amina pamoja na Niffer wamefanana? Mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.